Ni kwamba kitoweo cha kuku huwa mojawapo ya vyakula ambavyo huliwa kwa wingi wakati wa msimu huu wa Krismasi. Lakini kitoweo hicho kwa sasa ni kichungu, kwani mfugaji kuku Lillian Waithera anakumbuka jinsi alivyopoteza jumla ya kuku 200 kwa tapeli wa kike hivi majuzi. La kutamasha zaidi kwake ni uchunguzi unaofanywa na polisi kutoka kituo cha Kiserian haujafua dafu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Barabara hii katika eneo la Ololoitokishi, Kajiado Mashariki, inatufikisha hadi nyumbani kwake Lillian Waithera, mfugaji wa kuku. Waithera anatupeleka katika sehemu ambayo yeye hufuga jumla ya kuku 500 wa nyama.
Yes.
Ni shughuli ambayo amekuwa akiifanya tangu mwezi Aprili mwaka huu alipopata mkopo wa kuanzisha biashara hiyo kutoka benki ya Cooperative. Mambo yaliendelea kuwa shwari hadi tarehe 14 mwezi huu alipotafuta wateja mtandaoni.
Tukaongea naye akanibeg, akaniambia kona fast food Mombasa Road kama anaweza mreleasia hizo 200. Ilikuwa tarehe 14 mwezi huu wa Disemba.
Maskini Waithera akidhani kwamba Mola amemkumbuka msimu huu wa Krismasi, moja kwa moja akakubali wito huo na kuagiza mnunuzi atambulikae kama Susan Kamau kumlipa kwanza kabla ya kumpa kuku hao 200.
I still went to the ATM. I found still nothing is reflecting. So I called her. I was like, Susan, are you trying to con me? She told me, Lillian, I'm a mother. Nawezaje kukon? Pia mimi ni mzazi na najua ile kazi yenye unapitia. So I requested, can you check this account? Is it reflecting? What do you see? So he told me, Lillian, I can see 100,000 has reflected in your account. So mimi nikamwambia, okay, nikamwambia, can you be able to tell whether it is just a kawaida check or a banker's check? So akaniambia, we can't be able to tell, but maybe within few hours, if it is a banker's check, it must have cleared. So in the morning, if it is a banker's, you'll find your cash. So
Akijua hela zipo kwenye akaunti yake ya benki, Waithera aliamuru wafanyikazi wake kwa simu wachinje kuku hao 200 kisha wapakie nyama kabla ya mteja wake kufika.
She called me and she told me, Lillian, I'm on Ngong Road and there is heavy traffic jam. Please, do you have any riders? Uko na mtu yeyote rider mwenye kwa sababu ya jam, it is easier aniharakishie.
Mfanyikazi wa Waithera Bernard Gathungu akiandamana na nduguye walisafirisha kuku hao hadi katika kituo hiki cha kuweka petroli saa 2:05 siku hiyo.
Lakini venye alifungua boot nikaa kuwa nataka tuone number plate. So alikuja akasimama, gari iko hapa, number plate iko hapa, akashika boot aje. Nikamwambia acha nikufungulie, akaniambia hapana, boot iko na shida, acha mzae ingie ndani afungue. Mzae ndivyo aliingia ndani akafungua.
Siku iliyofuata Waithera huyo guu moja guu pili akaelekea katika benki yake kutoa pesa na badala yake akapigwa na butwa.
Akaniambia, yes Lillian, it's a banker's, it is just a personal check. Lakini kukifika jioni tutajua kama ni itakuwa ime mature. Haya, nikamwambia guy, me niko on a panic mode. Niende kwa polisi? Akaniambia hapana, wacha tungoje kwa sababu by jioni tutakuwa tumejua kama imemachua ama haijamachua. So me I was patient, although I was feeling sikuwa comfortable. So around 5:14 mimi nikaona message from COP. A check number 88 deposited in your account has been unpaid. Reason 58. Sijui ni deferred signature.
Waithera akampigia simu tena mteja wake Susan Kamau.
The person you have called is not reachable.
Waithera anasema hiyo ilikuwa mara ya mwisho kusikia sauti ya Susan Kamau. Siku iliyofuata Waithera alienda kuripoti kisa hicho cha ulaghai katika kituo cha polisi cha Kiserian kwa idara ya upelelezi DCI, lakini kufikia sasa Susan Kamau angali mteja na hajakamatwa.
The recording.
Aidha, juhudi zetu za kutazama kamera ya CCTV katika kituo cha petroli cha Total Kiserian hazikufua dafu, kwani tuliambiwa na msimamizi wa kituo hicho atambulikaye kama David kuwa meneja hayuko na kwa hiyo hawezi kuturuhusu. Tulipouliza afisa tuliyempata katika afisi ya DCI kwamba uchunguzi umefika wapi, tuliambiwa kuwa afisa anayesimamia kesi hiyo hayuko na kwamba tujaribu kumtafuta kesho. Katika benki Waithera alihakikishiwa kwamba hela zilikuwa zimeingia kwenye akaunti yake. Vilevile afisi zimefungwa ila tu huduma za ATM.
Ama 3 weeks ago hivyo ama a month, kuna mama pia alikuja kwake akilia. Kuku zake zimeenda hivyo. Yeye sijui alipeleka wapi, kupeleka akaambiwa aende atolewe pesa. Sijui ni mama pia alienda akapitia mlango ya nyuma, alibaki hapo akilia. Unajua alipitisha kuku akaenda nazo ndani, ajui alienda wapi. 1.5. Yeah. So.
Kwa sasa Waithera na waathiriwa wenzake hawana la kusherehekea msimu huu wa Krismasi ila tu kuirai idara ya polisi kuingilia kati ili haki itendeke. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Ololoitokishi, Kajiado Mashariki.